Ama kweli mtazamaji, Kiswahili kitukuzwe wala kisifukuzwe. Ndio siku hiyo imeadhimishwa leo hii, siku ya Kiswahili kote duniani, na afungamana vile vile na maadhimisho ya siku ya Sabasaba. Na wito umetolewa kwa viongozi waliounga mkono mswada wa fedha mwaka 2024 kukoma kuwatia hofu Wakenya kwamba kuondolewa kwa mswada huo kutalemaza huduma muhimu humu nchini. Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi anasema kinyume na wanavyosema kwamba uwepo wa mswada wa fedha mwaka 2023 utahakikisha taifa linasonga mbele iwapo mikakati ya kuimarisha uchumi itawekwa. Na anavyoarifu Alan Ochanda, wengi wa viongozi bado hawafiki mashinani kutokana na hofu ya kukabiliwa na umma.
Kwa mara ya kwanza mswada wa fedha ulikataliwa, si bungeni wala si na rais anayestahili kutia kidole ili uwe sheria, ila na umma, kizazi cha Gen Z. Hatua hii ikitajwa na wabunge waliunga mkono mswada huo kama hatua ya kulirudisha nyuma taifa na kuwa itaathiri pakubwa huduma kwa Wakenya. Hili hata hivyo, wanaazimio wanadai ni injili ya kupotosha ili kuwaweka uoga wa Kenya.
Village elders, wazee wa mitaa, tulikuwa tumewatengea hapo pesa ya mshahara yao ya kwanza tangu dunia hii iumbwe, yaani shilingi 15,000 kila mwezi ya kutunua airtime. Sasa kwa sababu finance bill haiko, hiyo pesa sasa hakuna. Mshahara kwa wazee wa mitaa imeenda.
Those MPs should stop the propaganda that the withdrawal of the finance bill will affect funding of key projects. Finance bill, as we are aware, only contains taxation policy and revenue raising measures. It does not contain budgetary allocation.
Kabla ya kuandaa mkutano na vijana wa Gen Z kwenye mtandao wa X, Rais William Ruto, katika hatua iliyotafsiriwa kama kusalimu amri kwa shinikizo la kizazi hicho, alitangaza kuondoa mgao wa fedha kwa afisi ya mama wa taifa Rachel Ruto, mkewe naibu rais Rigathi Gachagua na mkewe waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. Japo wandani wa rais wanasema ni ishara ya rais kutekeleza matakwa ya Wakenya, seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi anasema ni sharti agizo hili lichapishwe kwenye gazeti rasmi la serikali.
There is gaining and losing, because now the young people, let me call them the Gen Zs that are working in those offices, will definitely be unemployed.
Na rais wetu akawa ni mwema na mwepesi wa kuelewa na akasema ame withdraw hiyo finance bill. Na vile vile president wetu ameondoa budget ambayo alikuwa amewekewa ofisi ya mke wake, ameondoa budget aliyekuwa na rais wetu akawa ni mwema na mwepesi wa kuelewa na akasema ame withdraw hiyo finance bill.
Failure to cause a gazette notice to effect such a pronouncement by the president means that the said offices will continue to get funding from the National Treasury in an orthodox manner. They will lie to us that those offices are not funded, but we know what happens in government. They will be funded through proceeds of corruption within government.
Shinikizo la kizazi cha Gen Z, japo lilianza kutokana na mswada wa fedha mwaka 2024, limeonekana kusambaa kwa masuala mengine, wakishinikiza uongozi bora, kupiga vita ufisadi, kushughulikia swala la ukosefu wa kazi miongoni mwa mengine. Japo msukumo wao umeonekana kuwatia uoga baadhi ya viongozi, wanashikilia hawamlengi yeyote.
I want to appreciate Rais kwa sababu amesikiza vijana wetu. Mimi, I want to declare today ya kwamba I am supporting the revolution of Gen Zs in this country. Your voice has been heard loud and clear, and that is why Rais amesema mambo ya CAS ametupilia mbali. He is going to reorganize government kwa sababu Gen Zs wameongea.
Rais aidha ameahidi kufanya mabadiliko zaidi baada ya kuandaa mazungumzo nao kwenye mtandao wa X. Alan Ochanda, KTN News.
Turejelee mtazamaji taarifa hii ya awali, na ni kwamba katika